Ni jitihada za kuhakikisha elimu inayotolewa bure katika shule za msingi na sekondari nchini inakuwa bora, na hapa ni katika shule ya sekondari Mfaranyaki iliyopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo diwani wa kata Mfaranyaki Hajra Kalinga anakabidhi matundu ya vyoo 10 kwa ajili ya wasichana wa shule hiyo. Akizungumza wakati akikabidhi matundu hayo ya vyoo, Hajra Kalinga anasema serikali inaendelea kuboresha mazingira ya shule, huku akieleza chanzo cha fedha zilizofanikisha ujenzi huo.
Na kila nikija maeneo ya shule tunajenga madarasa mazuri, lakini nikiangalia miundombinu ya choo ilikuwa inanipa mashaka makubwa sana. Hivyo baada ya kupata fedha kupitia halmashauri na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Ndumbaro, kwa kushirikiana na mstahiki meya na mkurugenzi wa manispaa, tukaweza kujiwekea mfuko wa kata, kwa maana ya kwamba huo mfuko unahusu kutatua kero mbalimbali ambazo zilizopo niseme kwenye kata yetu. Lakini kwa kuliangalia hili swala la ambalo nimeamua kulifanya kwenu, nikaona ni moja kwa moja nije nilete fedha hapa shuleni tuweze kupata matundu ya vyoo. Tumetengeneza matundu 10 kwa niaba yenu, na nikizingatia kwamba mimi ni mama, lakini pia nikawapeni kipaumbele kikubwa sana kama watoto wa kike wenzangu, ili muweze kutumia vyoo vya kisasa vyenye ubora. Ni vizuri kwa sababu madarasa ni mazuri, lakini pia tunakwenda na wakati.
Majina naitwa Agnesi Gerard Ndunguru, ni afisa mtendaji kata ya Mfaranyaki. Mradi tulianza mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 na tulitumia mafundi wa kawaida, loko fundi. Umetendeka kwa muda wa mwezi mmoja. Mradi wetu mpaka sasa hivi umegharimu milioni 18 na laki nane na tisini na tatu na point tisini na tatu.
Upande wake, makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Mfaranyaki, pamoja na kumshukuru diwani wa kata hiyo kwa kufanikisha ujenzi huo, anasema bado shule hiyo inakabiliwa na changamoto ya matundu ya vyoo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa hiki ambacho ametufanyia. Hii itakuwa imepunguza changamoto kutokana tulikuwa tunahitaji matundu 23 kwa wasichana. Kwa hiyo kwa sasa tuna matundu 17. Kwa hiyo itakuwa imesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hapa shuleni kwetu changamoto kubwa tulionayo ni vyoo. Tunahitaji matundu 48 na tulionayo kwa sasa wa kike tuna matundu jumla 17 na wavulana matundu 6. Bado tuna upungufu. Kingine tuna uhitaji wa uzio kwa sababu shule yetu ipo jirani na makaburi. Kwa hiyo tunapata changamoto endapo pale watu wanapokuja kuzika. Kwa hiyo kunakuwa na kelele, nyimbo zile ambazo wanaimba kule msibani. Kwa hiyo unakuwa ni changamoto kwa wanafunzi ambao wako madarasani.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi na wazazi wanasema kutatuliwa kwa changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo utapunguza utoro wa wanafunzi.
Jina naitwa Mwanamisi Selemani Yakubu, nasoma kidato cha 3. Napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Diwani kwa kuwa ametatua changamoto kubwa sana hapa shuleni ya vyoo. Tunamshukuru sana kwani vyoo vilivyopita havikuwa vizuri kiafya. Tunashukuru sana kwamba atapunguza magonjwa na pia hata watu watakuja shuleni kwa wakati kwa sababu haya magonjwa ambayo yalikuwa yanaenezwa na vile vyoo yatapungua.
Kwa majina naitwa Sioma Saidi Muda, na wasichana wenzangu ambao tumeweza kutengenezea hivi vyoo, tuomba tuvitunze vyoo vyetu.
Kwa majina naitwa Winifrida Sylvester Mbano, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mfaranyaki. Na tunapenda pia kumpongeza sana Mheshimiwa Hajra Kalinga, diwani wetu wa kata ya Mfaranyaki, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa kweli hii safu hii ya mtendaji wa kata, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, wao walikuwa kitu kimoja kupambana na kuonyesha mipambano yao bila kutengana. Yaani wameonyesha juhudi za kushirikiana, na kweli leo tumekuja kuona na pesa za Samia tunaamini wazi hazijatumika vibaya, zimetumika vizuri kadiri ya malengo yaliyopangwa na zimekwenda kutekelezeka.
Mimi ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV.